Unapoambiwa kamera ya mwandishi basi jua ni kwamba chaneli fulani ambayo inakusogezea kila aina ya tukio ambalo linajiri kutoka pande zote za dunia. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Karibu ni kuweza kusogezea kile ambacho kamera ya mwandishi imeweza kumulikia. Lengo ni kuweza kukufahamisha, kukujuza na kukuelimisha pia, lakini si kuelimisha tu peke yake, na kuweza kuburudisha pia. Kama nilivyokuambia kwamba naitwa Alex Mavindi, karibu kuweza kujua kitu gani ambacho siku hii ya leo tumeweza kukuletea. Sasa siku hii ya leo bwana, bila kupoteza muda, kuna habari ambayo inasema mtoto wa miaka 9 aongoza kwa kulipwa pesa nyingi YouTube. Je, unamjua ambaye analipwa pesa nyingi YouTube wewe? Au unajua huyo mtoto anaitwa nani? Tusikilize sisi. Kama bado huja subscribe, sio muda ambao wa kuacha kusubscribe sasa hivi. Yaani utakuwa unapitwa na information mengi sana, nikimaanisha mahabari utakuwa inakupita sana. Sasa cha muhimu, bonyeza hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Fanya hivyo, bonyeza hapo, utakuwa umetisha sana kinoma noma, au sio? Sasa mtoto wa miaka 9 anaongoza kulipwa pesa nyingi YouTube. Kwa hiyo ukiona kuna baadhi ya watu hivi wengine wanakuambia bwana, sijui YouTube vimepanda vimeshuka, oh YouTube sio inalipwa sio nini, jua kwamba yeye halipwi sana kama huyu dogo hapa. Sasa habari kamili ni kwamba jarida la Forbes linamtaja kijana Ryan Kaji mwenye umri wa miaka 9 kuwa ndiye YouTuber, yani mpandisha maudhui kwenye mtandao wa YouTube aliyeingiza pesa nyingi zaidi katika mtandao huo mwaka 2020. Kaji ambaye anaishi Texas, Marekani, ameingiza dola 29.5 milioni, yani dola milioni 29.5 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 66 za Tanzania kwa mwaka ambao umepita ni mwaka 2020. Sasa kutokana na video mbalimbali anazozipandisha kwenye chaneli yake inayoitwa Ryan World, yani yenye jumla ya subscribers milioni 27.6 hadi sasa. Dogo anaitwa Kaji bwana. Dogo kutoka kule Texas, Marekani, anaongoza kwa kulipwa zaidi. Yani kama kuna wengine ambao unasikia wanalipwa basi bado hawamfikii Kaji hapa. Kaji yeye anakuambia kwamba ameingiza dola milioni 29.5 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 66. Zaidi, tukimaanisha zaidi ni kwamba 66 na kuendelea, bilioni 66 za Kitanzania kwa mwaka 2020. Madogo wengine sijua mnakwama wapi. Fanyeni hivyo wadogo zangu, eh? Waambieni kaka zenu au baba zenu nini, watengenezee na nyie platform yenu. Tujaribu na sisi kupost vitu vyetu, hata mambo ya masomo, eh? Kama unapenda mambo ya cartoons au unakuwa kama vile unachora, unatuonyesha pale jinsi unavyochora, itakusaidia pia. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari zetu, eh? Hadi kufikia hapa sidhani kama nina la ziada. Tuchekiane hapa kwenye comment, dondosha comment yako, utakuwa umetisha sana. Asante. Mimi wacha nikuage hivyo tu, ndo naondoka hivyo. Tukutane muda na wakati mwingine. Kwa heri.